Shughuli ya Ronaldo Gaucho utaifananisha na huyo Onana? Ile rasta ilikuwa ikicheza namna hii, wewe huku kwenye mabenchi wa Brazil wanagonga gonga mabenchi ovyo, wanajua kitu kinatembea, na yule mtoto Somona anakimbia namna hii, anazitingisha zile rasta zile. Nakwambia zile rasta zinabembea. Sasa wewe unafuga rasta, mpira wenyewe ufanani na Ronaldinho, una akili wewe? Yule mtovu wa nidhamu yule. Mimi mchezaji wa Tanzania, sijui nitumie lugha gani, lakini nikitumia lugha ngumu Tanzania wengine wataona huyu mzee sasa kaishachanganyikiwa. Iwezekani mchezaji asaini alafu useme kapotea, kaenda wapi? Mbuzi ile. Umeambiwa.
Mimi niliona.
Au uongo? Ah, wewe usidanganye na ndevu zako hizi, uongo.
Ah, wewe Saidi.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Msimu
Alafu hii usiifute hii. Ndio Samatta anakuja yeye Simba.
aniambie wewe ulikuwa mwaka gani?
Mimi miaka sasa ndio shida, kwa hiyo hata ukinikandamizia hapo hapo mimi nakubali tu.
Hapo na Aziz Ki.
Tena kama anaomba kama wana uwezo niende nikampe mkono yule jamaa.
Aziz Ki.
Sana sana sana. Nampenda sana yule mchezaji mno mno.
Utakubali kuvaa sasa jezi ya Yanga uingie uwanjani?
Sasa nivae jezi ya Yanga ya nini? Na mimi sinaenda na jezi yangu, kama wataki siwaache. Hata huo mkono wa Azizi sitaki. Sasa Yanga nyinyi mna maneno.
Sasa mimi tena nimeshiriki humu.
Ah, we Yanga bwana wewe.
Mimi tena nimeshiriki humu.
Wewe si unanipekua pekua wewe na wale ndio wale wale. Kwanza mimi iko si kwanza tukifungwa na Yanga dogo usije ukakanyaga hapa.
Kwa hiyo sio sasa nisikanyage kwa sababu gani?
Ah, usije kabisa.
Tunakuja kuzungumza mchezo.
Nimefungwa na Yanga. Wewe si unashabikia sanda hapa. Maana naona unaitoa mpaka mfano unafunga funga sanda. Sio wale safari watufungi ngo.
Amit
Hata sasa hivi Mwarabu kaumia. Una habari tumembembeleza Manula tena.
Ayubu Lakredi.
Miezi 6, hujui unajua. Hivi wewe Simba na Yanga lini walifungana magoli 20 au magoli 10? Au mimi na wewe tuliwahi kufanya interview nikasema Simba atafungwa magoli 10? Niliwahi kusema.
Hapana.
Mwisho nilisema safari watatufunga 8. Na nilisema tu kwa masiala kwa kwamba sisi kwa kwamba hatujui nini kitakachofanya nini kitakachotokea.
Kitakachotokea.
Kama ni mwana Yanga ningemshauri Gamondi, ushauri wa bure tu, aanzishe full Masnondo tuwaone mkoko wote, Chama ndani,
Koko wote. Na Pacome kashaenda kule.
Ehe, wote wale wote.
Yaani Onana ana shida gani ambayo wewe unaona kabisa kwamba huyu hastahili kuchezea Simba uwanjani, ana shida gani?
Mimi bwana, uwezo wake wa kusakata kabumbu haufai kuchezea Simba.
Kwa sababu ya Blazameni.
Achana tu na ublazameli, huo mpira mguuni uko wapi? Huo kufunga magoli umeangalia pembeni, ndio unasema ufunga magoli. Anamuigiliza yule jamaa minjino yule alikuwa anatokeza minjino yake juu yule Ronaldinho Gaucho.
Ronaldinho Gaucho.
Sasa shughuli ya Ronaldinho Gaucho utaifananisha na huyo Onana? Ile rasta ilikuwa ikicheza namna hii, wewe huku kwenye mabenchi wa Brazil wanagonga gonga mabenchi ovyo, wanajua kitu kinatembea, na yule mtoto Somona anakimbia namna hii, anazitingisha zile rasta zile. Nakwambia zile rasta zinabembea. Sasa wewe unafuga rasta, mpira wenyewe ufanani na Ronaldinho, una akili wewe? Si uache tu kufuga rasta.
Mpira pana Ronaldinho.
Umfanane na Ronaldinho wapi? No, wanajichanganya wale watoto wanafuga fuga mirasta kuiga watu. Mimi nakwambia pale hamna kitu.
Kwa Onana.
Ai, kocha tukaja akasema I'm very good see you. Okay, Onana no. I'm going to Onana no.
Onana no.
Sina kwambia mimi.
Akawakataa. Kibu Dennis katoroka yule.
Kawakataa wote. Yule mtovu wa nidhamu yule. Mimi mchezaji wa Tanzania, sijui nitumie lugha gani. Lakini nikitumia lugha ngumu Tanzania wengine wataona huyu mzee sasa kaishachanganyikiwa. Kabisa yani. Huwezi kufanya ujinga kama ule.
Ule ni ujinga.
Ujinga utoto ule. Hata kama anashauriwa na mkewe, kuna mtu mmoja nimemwona kwenye mtandao anasema oh, anashauriwa na mkewe, ule ni ujinga. Aidha mmoja, kuna watu pale ndani ya Simba wanaharibu mambo pale
Yaani mle mle ndani ya Simba.
ndani ya Simba mule. Haiwezekani. Unajua, ngoja nikwambie. Siku moja nilikupa methali moja. Nikakwambia ukiwa na mke wako na watoto wako, unaingia unafungua mlango, unatoka kazini unafungua mlango, unaingia sebleni, unawakuta wale watoto wana furaha, wanacheka na mama yao, wanapigizana kelele lelelelele, lakini wewe unasalimia, wanaitikia. Akimaliza, shikamoo baba, kanyanyuka. Shikamoo baba, kanyanyuka. Shikamoo baba, kanyanyuka. Yaani wote wanajisapia, wanaingia chumbani. Ujue kuna shida.
Na shida inaweza kaa iko wapi hapa?
Aidha unayo wewe mwenyewe baba, au shida anayo mama.
Kati ya nyie wazazi wawili.
Nyinyi wawili. Kwa hiyo watoto wanawaonesheni, kati ya mmojawapo Hawana imani naye ndani ya roho yako. Ni baba yetu kweli. Ndio maana wanakupa heshima yako. Shikamoo baba. Shikamoo baba. Lakini huwaoni pale. Watoto wanaompenda baba na mama wote utawakuta wako sehemu moja na hawaachi vurugu. Hata uwe mkali vipi.
Hawaachi vurugu.
Hawaachi. Ukiingia kwanza ndio wanaendelea. Si umerudi baba?
Sio kama ndio wanakuwa hawakuheshimu.
Sio kweli. Ukiona kama hawakuheshimu, hata salamu hawakupi.
Na hata salamu yenyewe upewi.
Hawakupi. Wakupe salamu ya nini? We nani?
Kwa hiyo ngoja.
Wao wanakuchukulia tu baba katuzaa basi. Lakini ukiona watoto unaingia pale kwako, watoto wanaendelea, acha iko. Katoka huku kata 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 kata, wewe hebu rudi ukae hapa. Yaani wana furaha na wewe. Sasa watu wengine wanaona piga hapana.
Sasa hii tunaifananishaje na pale Simba?
Naifananisha na Simba, ndio maana nakwambiaje, ubovu unaanzia pale.
Kunaweza kawa kuna shida wakati wao wamemalizana na mchezaji.
Kumalizana sio shida. Kwani nafsi yako ndio nafsi yangu mimi?
Watu wawili tofauti.
Sasa lakini mimi na wewe tunamalizana, lakini mimi na mpango wa kumuondoa huyu kwa sababu huyu mimi na faida naye. Wewe hujui, mimi sijui ndani ya nafsi yangu. Sasa mimi nazunguka kule, lakini bwana usiniseme. Mimi nataka 1 2 3. Wewe anza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Afu wewe si unarudi huku? Si tunakuja kukaa na kikao na wewe. Kwa hiyo wewe unatoka nayo au unaenda kumwambia bwana kule kumeongelewa hiki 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 hiki. Sasa wewe fanya hivi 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 hivi. Na majibu yake wamesema hivi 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 hivi. Haya wewe unasemaje?
Kwa hapo kunaweza kuwa kuna
Ndio maana nakwambia hapa kuna kona kona.
kona.
Haiwezekani mchezaji asaini alafu useme kapotea, kaenda wapi? Mbuzi ile.
Kaenda Norway.
Kenda Norway kufanya nini ukati na mkataba?
Kapata timu.
Haya mkataba huku wa Simba. Aliyempeleka Norway nani? Haya wewe unaendaje Norway kule? Una nini sijui matakataka ya kwenda kuonesha Norway kama wewe kweli ni mchezaji. Kwa hiyo atasema kule ni mtu wa wapi? Zambia au Kigoma au Mlundi? Si ndio kawaida yenu nyie kubadilisha badilisha nchi, mnaikataa nchi yenu? Yeah, kwani huwajui watu wanaokataa nchi zao?
Nani hapo?
Wengi tu sisi tunawajua wanazikataa nchi zao, wanaikataa nchi yao. Ukiulizwa wewe Mtanzania, mimi sio Mtanzania, wewe nenda zako huko.
Oe.
Sasa wa Msumbiji wale huwa wanatujua, wewe Mtanzania, mimi sio Mtanzania, njoo huku.
Ipo.
Ipo mkono gani wa kulia? Wewe kaa huku. Sisi wagubaguba sana.
Guba guba.
Wagubaguba sana, tukawii. Kwanza wewe ukienda tu Ulaya, mambo poa, jua huyu mbongo huyu.
Wanakutest
Yaani wewe ukimwangalia mambo, poa, unajua huyu tayari huyu.
mwenzangu.
Haya tunayeyasema sasa hivi hapa. Mimi nahisi mle kwenye uongozi wa Simba wajikague wenyewe. Haiwezekani. No, mimi siwezi kukubali. Mchezaji kachukua hela, kasaini. Afadhali hata Lameck Lawi. Lameck Lawi ni moja kwa moja Coast wamemzuia.
Yaani timu kama timu.
Timu kama timu imemzuia, hatutaki uende. Kaa hapa. Sisi ndo tutakayeyamaliza. Basi sasa wewe umechukua hela, umesha saini mkataba, una kila kitu vya watu, unashika uchumba, umeshatolwa. Wewe unakimbia, wewe ni nani? Wewe tapeli.
Kwa Kibu tapeli.
Tapeli ndio. Na ndio hapo Watanzania tunapokujaga kufeli. Mimi nakwambia ukweli. Kaka, nilikwambia Fredi vunja vunja nini? Nilikwambia Onana nini?
Wasema malizia na ule mluzi kabisa.
Na tajiri aliyekuja
Amesemaje? Ewa, yule mama Kizanzibari anaipenda hiyo. Alisema jana.
alisema nipiga mluzi.
Alisema kwamba yani bila kupiga mluzi interview inakuwa haijaisha vizuri.
Aya we. Maisha magumu.
Kwa Mzee Saidi, hapa cha kuzungumzwa ni kwamba tunamlaumu Kibu ama analaumiwa uongozi. Kwa sababu yeye mwenyewe.
Tunamlaumu Kibu. Yeye kama yeye.
Sio uongozi, kwa sababu uongozi ulimaliza.
Kwa hata kama kuna kiongozi anaenda anatia maneno yake kwa Kibu.
Lakini Kibu mwenyewe.
Wewe Kibu, wewe mwenyewe ni mtu mzima, umeshabarehe na unaelewa.
Ndio. Na unaelewa. Mpira unauelewa.
Mpira unauelewa na unajielewa we mwenyewe na sheria unazo, umezisoma.
Sheria zake unazo.
Nini shida? Unatapatapa Norway wewe ukitaka tu. Simba wanang'ang'aniaga mchezaji shekhe.
Hata siku moja.
Simba wameuza mchezaji, rufaa yao inatoka. Wamemuuza Samatta na Patrick Ocheng. Wamekwenda TP Mazembe. Huku rufaa yao inatoka, wameshinda. Mgubaguba Lage huyo. So mchezo mzee anazijua sheria yule.
Wewe.
Lage tu aliambiwa bana mjomba, hapo kuna nini, wamemchezesha jamaa sio wao. Kalage kasema kweli. Kalage kakawaambia wale jamaa nyie, nipeni ushahidi kamili. Hi! Na wale bana jamaa wakuwa wachoyo bwana. Chwa kwa Lage.
Lage akanyanyuka bwana, fif kafu. Kuna moja mbili tatu, kafu akasema weka hapo. Weka vitu hapo.
Ikawekwa pale.
Ikawekwa pale. Simba wameshinda, wameuza Samatta, wameuza Patrick Ocheng. Unaikumbuka lakini?
Naikumbuka.
Samatta alicheza miezi mingapi?
Michache sana.
Mingapi?
6.
Umeambiwa.
Mimi niliona.
Uongo. Wewe usidanganye na ndevu zako hizi, uongo.
Wewe Saidi.
Mwaka gani? Mwaka gani? Alafu hii usiifute hii.
Msimu
Ndio Samatta anakuja Simba.
Niambie wewe ulikuwa mwaka gani?
Mimi miaka sasa ndio shida, kwa hiyo hata ukinikandamizia hapo hapo mimi nakubali tu.
Hapo nakubali.
Miaka, unajua tatizo? Miaka bwana. Mimi hata ukiniuliza huyu mwanangu mdogo mwishewe akazaliwa mwaka gani? Lazima nipige simu kwa mama yake. Haki ya Mungu.
Aseme.
Hata aliambia bwana, siku moja nimeulizwa wapi, mwanao ana miaka mingapi? Nikamwambia ana miaka 3. Kazaliwa mwaka gani?
Hapo sasa.
Nikatulia kwanza, nikaanza kuhesabu.
Kaanza kurudisha nyuma. Kutafuta.
Yule mama akaniambia, baba mbona umenyamaza? Nikamwambia nahesabu. Alicheka vibaya sana. Sasa wewe baba, huyu si mwanao na mie, mbona miaka hujui? Zamani watu walikuwa wakiulizwa, huyu mtoto wako kazaliwa mwaka gani? Nakwambia kipindi kile cha njaa, ile njaa kali.
Ndio mwaka aliozaliwa. Mzee Saidi, watu wa Yanga wamesema nikwambie kwamba tarehe 8 ufike uwanjani.
Aliyozaliwa. Naam.
Wana shida na wewe, na wiki ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi uende pia.
Wanipe nauli na wanipe hela.
Uko tayari kwenda kumuona Chama?
Kwani Chama
Stephane Aziz Ki.
Mimi ndo kinachonipeleka.
Kumuona Aziz Ki.
Tena kama naomba, kama wana uwezo, niende nikampe mkono yule jamaa.
Aziz Ki.
Sana sana. Sana. Nampenda sana yule mchezaji. Mno, mno.
Utakubali kuvaa sasa jezi ya Yanga uingie uwanjani?
Sasa nivae jezi ya Yanga ya nini? Na mimi sinaenda na jezi yangu, kama wataki siwaache. Hata huo mkono wa Azizi sitaki, tasalimiana hivyo hivyo. Univalishe mimi mjezi wao ajabu ajabu. Wewe si unasikia si wanatuita sanda? Kwani wao hawafi? Mtu unapokufa, kwanza cha kwanza binadamu anatembea na sanda. Watu hawajui tu. Nenda kwenye sheria ya dini ya Kiislamu, nywele nyeupe kinaashiria nini? Ile inaashiria safari ya kwenda wewe kaburini, jiandae.
Yaani hii inahusiana vipi sasa na hichi ambacho tunakizungumza?
Si wanatucheka? Wanasema sisi nguo yetu imeandikwa sanda yetu. Mbona matambala yao hawajatoa wao? Wao wanasema hivi, wakitufunga wao wanatufunga, wakitupiga wao wanatufunga kwenye hizo jezi zetu zilizoandikwa sanda.
Ndio.
Na mimi nikawaambia hivi, sawa, jezi za kwetu, nyinyi mkitufunga, nyinyi ziandike, tufungeni hizo hizo tuende tukazikwe nazo.
Ndio. Na nyie mkiwafunga mnawafungia hizo hizo.
We bwana we, kwanza siku hiyo sijui itakuwaje. Mimi naomba Mungu sana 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 aniweke sana. Yule mtoto yule mkwara, yule mkwara sio.
Mkwara sio.
Mkwara atakuja kuwa kwara kweli. Atakuja kuwa kwara kweli na mimi tena na mimi imeandikwa sanda.
Na anatembea na sanda yake hapo. Akiua anakunja hapo.
Yani kama ndo mkwara akifunga namwambia mkwara nyanyua jezi. Waonyeshe hapa nganganga.
Sanda.
Sanda. Sio tena hapa. Hapa kwenye maandishi nimeona zimeandikwa hapa. Ndio maana ya sanda. Ile ni Sunderland. Ila Yanga nyinyi mna maneno.
Sasa mimi tena nimeshiriki humo.
We Yanga bwana wewe.
Mimi tena nimeshiriki humo.
Wewe si unanipekua pekua wewe na wale ndio wale wale. Kwanza mimi iko kwanza tukifungwa na Yanga dogo usije ukakanyaga hapa.
Kwa hiyo sio. Sasa nisikanyage kwa sababu gani?
Usije kabisa.
Tunakuja kuzungumza mchezo.
Nimefungwa na Yanga. Wewe si unashabikia sanda hapa. Maana naona unaitoa mpaka mfano unafunga funga sanda. Sio wale safari watufunge ngo.
Ami mkifungwa nakuja tuzungumzie dakika 90.
Nitakwambia jino linauma. Wewe cheka.
Hata kwa ishara.
Ishara kibubububu. Kafunga Aziz Ki. Itabidi niseme Aziz Ki kafunga. Aziz Ki nampenda.
Mzee Saidi mimi nikukimbia lakini
Kuna bwana mmoja ameniambia hivi, nikwambie mabega yatakuisha.
Ili huku anasema ili huku ndio itakwisha.
Kwa Miraji, Miraji anapiga sana bega. Chakampa! Na ule mwili wa Miraji ulipokuwa mkubwa, mdogo wangu, si unalala huko hoi.
Wewe acha.
Unakaa vile umebeba masilipa. Miraji, usimbamize mtoto wa watu. Hebu ongea, tafuta ukuta. Wewe anakupa akitaka kuongea wewe piga ukuta yaku. Alafu unamwambia dogo unasikia? Tamuumiza watu wanalalamika.
Sasa Mzee Saidi wakakwambia
Mimi bwana wamenipigia simu. Huyu sijui ni Zanzibar, sijui ni wapi. Si ukapata wapi namba yangu, anipigia simu anasemaje? Mwambie Chagamba bega litashuka.
itashuka.
Miraji apunguze kumpiga huyo mtoto wa watu. Akasema sijui mimi nafanyaje? Nataka kukungoa kolomeo sijui. Au waka unaona kela. Maswali yako mengine wewe kama hapa ya Sanda.
Asa sawa sawa.
Mimi nakwambia tukifungwa kweli dogo usije kunihoji.
Sasa kwa nini?
Wewe unakashabikia Sanda.
Sasa ndo tunazungumza mchezo dakika 90 ulikuwaje?
Sasa dakika 90 si umeona nimegongwa? Dakika 90 nini tena?
Hicho hicho utakizungumza.
We nigongwe alafu tena nije nikizungumzie. Na siku hiyo nitakuja kuwa nimenuna kaa nimevaa mjezi wangu wa Sanda afu nigongwe. Tufungwi. Mimi nakwambia tufungwi safari hii.
We.
Kwa Mungu. Dalali yupo.
Dalali yupo.
Tufungwi ngo.
Mzee Saidi, sasa nataka uongee na mashabiki zako, anasema mbona ulikuwa upatikani, mbona ulikuwa ufanye interview?
Hasa tunaongea nini?
Yani wanataka wajue nini kilikukuta.
Mimi kwanza nimefiwa na kaka yangu tuliochangia baba.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo hizi siku zote nilikuwa niko msibani, nakuja kazini, naenda msibani, nakuja kibaruani, naenda msibani. Tunasema kwa Waislamu nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi
Kwa hiyo hivyo vitu vyote lazima binadamu ulioko hai bado mambo yatafanya nini? Yataendelea.
utayapitia.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nimefiwa na kaka yangu, nikawa nimeenda kuzika. Kwa hiyo mimi nipo kwenye msiba, niko kwenye tanga. Kwa hiyo hata hapa huyu bwana mdogo nimefanya kumheshimu tu. Bado na majonzi na kaka yangu. Aliwahi kuchezea Yanga lakini miaka hiyo ya siku nyingi sana.
Aliwahi kuchezea Yanga?
Mimi mwenyewe nilikuwa bado nanyonya, sijui mdogo nachezea vifuu. Bado mdogo.
Anacheza na Kaizer Chiefs.
Pale watapanga fulu Masinondo, hawawezi kuweka, hawawezi kuwaanzisha kina Mkude. Kina Mkude siku ile wamefurukuta. Hebu nitajie ile listi ya kwanza ilikuwa nani na nani?
Nkane, Shehani, Mkude, alikuwepo nani Kibwana, alikuwepo Diki, na Mkude. Kule mbele alisimama Mzinze.
Tanzania wote walikuwa Tanzania.
Wote walikuwa Tanzania.
Sasa wewe ule mpira uliuona? Si uliuona ule mpira?
Ndio.
Ndio mpira wa Yanga ule. Mimi ndio maana nakwambiaje Watanzania tuna shida. Ukweli hatutaki. Na ndio maana vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga vinaamua kuchukua nje sana. Kwa sababu wachezaji wa Kitanzania wepesi wa kulewa na sifa.
Sifa.
Na kinachotuumiza sifa. Na tunachopenda sifa. Sisi wa Tanzania tunapenda sana sifa. Sisi wa Tanzania hatupendi ukweli. Na tukipewa sifa tunalewa. Ndio matokeo yake yale pale. Mpira umekuja kubadilika baada ya kuingia Aziz Ki. Aziz Ki alitoka Aliingia Chama, Maxi, Dube.
Aliingia. Ziki, Chama, Maxi.
Umeelewa? Lakini pamoja na kuwa haswa haswa walioingia, mtoe Chama. Chama hakutembea vizuri kama walivyotembea wenzie. Aziz Ki, Maxi, Dube.
Maxi, Dube.
Dube alicheza sana mpira sana na akapata lile goli. Na wale nao walishindwa kumfunga Diarra. Diarra golikipa bado namba 1 kwa Tanzania. Bado namba 1. Hatuwezi kukataa. Tua Simba huyo hapo nimesema tu Diarra namba 1 alikuwa anatuangalia tunafanya interview kaondoka.
Ndio.
Hawataki kabisa uwasifie wachezaji wa Yanga. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nitasema ukweli. Hata sasa hivi Mwarabu kaumia. Una habari tumembembeleza Manula tena.
Ayubu Lakred.
Miezi 6, hujui unajua.
Kwani ni miezi 6 kweli?
So anasema kaumia nyama za paja.
Haijathibitishwa bado ila ameumia.
Bado ila ameumia.
Ameumia kweli.
Wanaficha.
Miezi 6.
Mimi nimesikia miezi 6 nyama za paja zinamgharimu miezi 6. Nilivyosikia mimi kama mimi Saidi. Kama kuna wengine wamesikia tofauti sijui, lakini mimi binafsi maana hawakawii wale. Kuna mmoja aliniambia wewe umeenda kusema kwenye media, umepewa maiki, umesema Simba atafungwa goli 10 sio 20 sio 10. Jamaa jicho limemtoka, mtoto mmoja yuko pale stesheni. Nikawauliza huyu jina lake nani? Nilikuwa nataka nije nimnadi hapa. Hivi wewe Simba na Yanga lini walifungana magoli 20 au magoli 10? Au mimi na wewe tuliwahi kufanya interview nikasema Simba atafungwa magoli 10? Niliwahi kusema?
Hapana.
Mwisho nilisema safari watatufunga 8. Na nilisema tu kwa masiala kwa kwamba sisi kwa kwamba hatujui nini kitakachofanya nini kitakachotokea.
Kitakachotokea.
Sasa mimi nilimuuliza umefungwa 7 hujafungwa? Oh ndio 10. Nikamuuliza umefungwa 7 hujafungwa?
Akujibuje?
Alinijibu wapi? Akawa anababaisha mabaisha. Nikamwambia acheni mpira wa Kiswahili. Huo mpira wa Kiswahili. Tuache mpira wa Kiswahili, tuangalie mpira. Sisi tunapiga kelele Simba yetu iwe Nzuri. Ukimwona Mama Samia anapiga kelele ujue kuna sehemu inamtibua. Lazima aisemee kama mkuu wa nchi. Sisi wana Simba tukiona jambo haliendi vizuri lazima tufanye nini?
Mseme.
Tuisemee Simba yetu. Waliopewa mamlaka waiongoze vizuri. Sasa mtu anakuja kusema oh, Saidi kasema Simba inafungwa goli 10. Ana akili sawa sawa yule.
Haya mzee Saidi, mimi nataka nikukimbie.
Haya.
Kesho kutwa nakuja.
Sawa.
Yanga atakamaliza mechi ya kirafiki kesho.
Kesho kutwa.
Uangalie tu ufundi sasa.
Pale Kaizer Chiefs na Yanga pale ni kipimo kizuri.
Aiza wana utu wangu.
Kizuri sana kwa Yanga. Na ningekuwa kama ni mwana Yanga ningemshauri Gamondi. Ushauri wa bure tu. Aanzishe full Masnondo. Tuwaone.
Mkoko wote.
Mkoko wote, Chama ndani.
Na Pacome kashaenda kule.
Wote wale wote.
Aziz Ki Max.
Wote.
Pale mbele asimame na Dube au Baleke?
Asimame Baleke. Kwani akisimama Baleke na nani na Prince Dube?
Inabidi labda mfumo ubadilike au mmoja acheze winga.
Oh, basi amwanzishe Prince Dube.
Dube.
Baleke amwache nje. Chini amweke Ki. Chama mtupe pembeni. Si ndio? Huku pembeni wanajua wenyewe. Basi tunataka tuwaone wale. Afu tukishawaona wale tukiwapima tunataka tuone je, wana visupusupu au visupusupu hamna.
Mwapime. Tarehe 8
Tarehe 8.
Tumemaliza.
Haya.